Ni raha sana kwenye mahusiano yako ukimpata mtu ambaye mnapendana kwa kila hali, kwani wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema itakuongezea siku za kuishi na kukufanya uwe mwenye furaha siku zote. Katika hali ya kawaida, maisha yanabadilika kila kukicha, hivyo kuna ugumu kidogo kumpata mtu ambaye mtaendana naye na kuishi kwenye ndoa au hata kwenye uchumba mpaka kuja kuoana naye. Na hapo ndiyo kwenye msingi wa ndoa yenyewe, kwani mkikurupuka furaha utaisikia tu kwa wenzio. Kwa miaka ya hivi karibuni ndoa zinaonekana kuvunjika sana, sababu kubwa ikiwa ni mabadiliko ya kiuchumi, tamaa, ulemavu wa ukubwani, ugumba, huku wengine wakienda mbali hata kusingizia umri. Katika imani, baadhi ya dini huruhusu mke au mme kuomba talaka ya kuachana, huku imani nyingine wanaamini kuwa ndoa ni kiapo ambacho kamwe hakiwezi kutenganishwa na binadamu mpaka mmoja wenu afariki dunia ndio upate ruksa ya kutafuta mwingine. Anyway, ushawahi kujiuliza ghafla mtu ulionaye kwenye uchumba au ndoa kutangaza kuachana na wewe kwa sababu zake binafsi, na wewe ndio ulimtegemea kwa kila kitu kwenye maisha yako? Swali ni kwamba utafanya nini? Bila shaka ni kipindi kigumu sana katika mahusiano, kwani ni muda ambao kama hautapata ushauri basi huenda ukapatwa na msongo wa mawazo au hata kupoteza uhai wako, kwani takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani WHO linaonyesha watu 800,000 duniani kote hupoteza maisha kwa msongo wa mawazo mengi, wengi wao wakiwa ni kuanzia miaka 15 hadi 29, na kesi nyingi hutokana na mahusiano. Kama umepatwa na matatizo hayo ya kuachwa au ndio penzi lako lipo njia panda, basi ni muda wa kujiandaa kisaikolojia ili usije ukapatwa na majanga, kwani watu wengi baada ya kuachwa na wapenzi wao huishia pabaya kutokana na kuto kujiandaa. Jina langu naitwa Riyah Abdallah na leo nimekuletea mambo ambayo utatakiwa kuyafanya kama utataka kuishi kwa furaha baada ya kuachana na mpenzi wako au baada ya ndoa yako kuvunjika. Hii hapa ni VOT Media. Jambo la kwanza, epuka kulipiza kisasi. Mwachie Mungu na kubali yote yaliyotokea na kuruhusu yapite. Unapoachwa ni kama adhabu fulani hivi, kwani akilini mwako utajiona kama huna thamani na kuanza kujitoa kasoro kwa kujiuliza maswali kibao. Mfano, sikumridhisha, sina mvuto na mambo mengi utafikiria. Kipindi hiki unashauriwa kufunga mlango kabisa kwa ex wako. Tena ikubali hali hiyo ikupite ili ukaribishe maisha mengine ya furaha huku ukimuomba Mungu kwa sana. Lakini pia epuka kusikiliza nyimbo za huzuni na kubembeleza. Baada ya kupigwa chini na mpenzi wako, epuka kusikiliza nyimbo za huzuni au mapenzi zenye kubembeleza. Hizi zitakufanya ufikirie majanga yaliyokukuta. Badala yake sikiliza nyimbo za kufurahisha, zenye kuchezeka na zenye kukufanya ujione wewe ni mshindi muda wote na mwenye furaha. Epuka kuita mahusiano yako ni magumu, yani complicated. Watu wengi hususan wanawake wanapoulizwa na wanaume kuhusu status zao za mahusiano, asilimia kubwa majibu yao ni na mtu lakini tumezinguana. Majibu hayo huwafanya waumie kisaikolojia. Hii ni kutokana na kujiona kuwa umri unaenda na bado hawajapata mtu wa kuishi naye. Hiki kitu huwapata wanawake kwani huwa ni wagumu sana kuruhusu mioyo yao kusahau mapema vitu kutoka kwa ex wao na kukumbuka mwaka 2014 Amber Rose alivyomwagana na Wiz Khalifa. Alikuwa akilalama kila siku mtandaoni akiamini hiyo itampunguzia machungu, kumbe ndio kwanza ilimzidishia machungu. Epuka sana kuita mahusiano yako complicated. Jibu lenye nguvu ili usiruhusu mawazo yako kwa huyo uliomtegemea au uliotegemeana naye ni kusema upo single. Jibu hili litakufanya ujione mpya na usiye na mawazo kwa yote yaliyokupata.
Lakini epuka kumsema vibaya ulioachana naye. Mwenza wako anapoamua kuondoka na kwenda kwa mwingine, usiwaambie marafiki zako kuhusu mabaya yake, kwani itakufanya uonekane mtu mbaya bila wewe kujua. Utaharibu muonekano wako na tabia yako ukisema vibaya kuhusu yeye. Pia ni wewe utaonekana mkosaji, maana wakosaji ndio huongea mabaya kwa wale ambao hawakufanikiwa. Lakini epuka kutuma meseji za bahati mbaya au kumfuatilia ex wako kwenye mitandao ya kijamii. Epuka kutuma meseji za kujitekenya mwenyewe, yaani SMS kama oh, samahani, pole, nimekosea, habari yako, sikuwa namaanisha kukutumia wewe. Yote ya nini? Punguza kuongea naye, ikibidi acha hadi akutafute, maana kitendo cha kumtafuta utakuwa unaongeza chumvi kwenye jeraha lako wewe mwenyewe. Kwa sasa, kutokana na utandawazi, ni vyema ukampa tofali, yaani nikimaanisha block. Hii itakufanya umtoe kichwani kirahisi, kwani kitendo cha kumfuatilia mitandaoni kitakuumiza zaidi. Hebu fikiria, wewe usiku mzima hujalala kutokana na maumivu ya kuachwa, halafu asubuhi unaingia tu Instagram unakutana na picha ya ex wako kaposti picha ya mwanamke au mwanaume mzuri, halafu kaweka emoji ya vikopa kopa. Hapo lazima urudi kitandani na uendelee kulala. Lakini epuka kujibadilisha mwonekano wako. Hii inahusu sana wanawake, kwani hao ndio wahanga wakubwa kwenye hili. Wanawake wengi wakiachika huanza kujibadilisha mwonekano kwa kuamini kuwa mwonekano wao wa zamani haukuwa mzuri, ndio maana waliachika. Wengi hubadili mavazi, ngozi, makalio, kuweka tatuu na kadhalika, kwa lengo la kuwavutia wanaume bila kufikiria madhara yake. Mwanamke, usidanganyike na chochote kile. Kufanya hivyo ni kupoteza muda tu. Focus kwa kufanya mambo ya maendeleo kama biashara, ujasiriamali kwa maendeleo yako ya baadaye. Usikumbuke yaliyopita mkiwa pamoja. Tafuta kitu cha kufanya ili kukuweka bize muda wote. Wakati mwingine soma vitabu vya namna ya kufanya ili kupata maendeleo. Angalia tamthilia mbalimbali isipokuwa za mapenzi, achana nazo. Tafuta marafiki wazuri wa kutoka nao na kufurahi pamoja, na usikumbuke ya nyuma, jinsi mlikuwa mnafanyaje, labda sasa anafanyaje na mwingine. Achana na hayo mawazo, hayatakusaidia, badala yake utaumia. Ukikaa muda wa kutosha, fungua akili yako kwa ajili ya mambo mengine yanayostahili maisha yako. Lakini ukirudisha mawazo ya nyuma, sio tu utaumia, bali hata wale waliokuzunguka watashindwa kukusaidia. Usianzishe mahusiano mengine kwa kukurupuka. Watu wengi wakiachika kwenye mahusiano, basi hukimbilia kutafuta chaka jipya ili kumuonyesha ex wake kuwa na yeye anapendwa. Kumbe hujui hata huyo uliyempata kwa muda mfupi utadumu naye kwa muda mfupi au kujikuta ukaachwa kila kuchwao. Waswahili wanasema ukiwa na furaha sana usichukue maamuzi, na hata ukiwa na huzuni usifanye hivyo, kwani busara hutoa kwa wakati, na cha kufanya tulia, muombe Mungu, hayo mengine utafanikiwa tu. Natumai kwa wewe ambaye bado unaugulia maumivu ya kuachwa, ukizingatia hayo utakuwa umepata mwanga wapi kwa kuanzia na kurudisha furaha na tabasamu uliokuwa nayo imepotea. Lakini nataka nikupe mchongo kwa wewe mtazamaji wa VOT Media. Kuna punguzo la matangazo kwako wewe mfanyabiashara kwa 50%. Karibu VOT Media tukutangazie biashara yako. Naitwa Riyah Abdallah na hii hapa ni VOT Media. Ama hakika tumechangamka.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 075586.
4475 au simu namba 0786652514. Yazidi Hardware, experience more.